Wananchi, wakati umefika sasa, nchi hii yetu ya Kenya, wakati umefika wa kusema la, hapana, hatuwezi kukubali, tukatae. Na vile kiongozi mwingine amesema hapa, enough is yeah. Hatuwezi kuendelea namna hii kwa sababu in fact some countries can survive corruption and institutions can survive corruption, but I don't know of a country that can survive looting. Because what is happening here is looting, it's not even corruption. Massive looting of the country. Tukiangalia namna hii, tusikubali maneno kama haya, na watu wakizungumza ni vitisho. Sasa tutamkamata Rigathi, tutamkamata huyu Rigathi Gachagua akikuja kwa airport, twende tumkamate. Na mambo Rigathi anasema, mimi nimesema Rigathi, hayo maneno Rigathi anasema kila mtu ameyaona. Mimi nimeyasoma two international papers about 3 or 4 weeks ago. The Economist, ambayo mnajua is one of the strongest voices in the UK, has published an editorial piece with a scathing story on this administration and its leaders, using a language that is even stronger than I've heard Gachagua use or even any one of us in the opposition use, describing our leaders in a very, very strong language and the things they are doing in our country. Juzi nyinyi mko hapa, mliona gazeti moja hapa ya Kenya imechapisha story kuhusu silaha na vile silaha imeuzwa na vile tumetumika hapa kupeleka silaha kwa nchi jirani. Hakuna mkubwa wa serikali alizungumzia hiyo maneno, mlisikia nyinyi? Hakuna mtu, kwa sababu maneno ikizungumzwa na mnyamaze inamaanisha kuna nini? Kuna ukweli. Hawa hawakuzungumza. Sasa ni kutisha, kamata Rigathi, kamata huyu. Yani things become criminal when they come out of Rigathi's mouth. Hii maneno ya kufanya watu kana kwamba ni wajinga, wao wenyewe ndio walituambia wakati walikuwa wana campaign 2022 eti wajinga waliisha Kenya. Kwa hivyo wajinga walirudi wakati waliingia serikali, ama namna gani? Si walituambia eti wajinga wameisha Kenya? Sasa wajinga walirudi wakati waliingia serikali. Na kama wajinga walirudi wakati waliingia serikali, mbona walikubalia wajinga wakarudi? Kwa sababu walituambia wakati wa uchaguzi, walikuwa wanatuambia kila siku hiyo story yao kipindi kila siku, oh, wajinga wameisha Kenya, oh, sijui deep state nini. Sasa yote ni uongo tu, yaani ukora. Sasa wajinga walirudi, walirudi namna gani? Kuja kuambiwa hayo maneno watuambia.
Thursday ni holiday. Gachagua anarudi. Tutamgojea airport. Hiyo ni holiday. Obvious. Hiyo ni holiday. Tunataka wamshike. Hiyo tunasema ni holiday. Thursday Gachagua amerudi nyumbani. Amerudi nyumbani. Ndio maana tunasema Thursday ni holiday. Hiyo Mombasa Road yote ni holiday. Tunasema Thursday ni holiday. Tunaenda airport kumwendea Gachagua. Hiyo ni holiday. Obvious, hiyo ni holiday.
Sasa nasikia kuna watu wengine wa ODM wanapanga vijana kuenda kuleta furugu, kuleta fujo ati wakati Rigathi Gachagua ataland. Tukuwe tayari, sababu hatutakubali Rigathi Gachagua akuwe disappointed ati ndege yake, ati gari ikitoka irudi na Machakos. Anarudi wapi? Atafika hivi, akitaka aingie CBD, akitaka aende mahali anataka, na hakuna kitu mtafanya.
Yawa.
Sababu Rigathi Gachagua alitengeneza serikali, mkamtupa nje. Kama sio Rigathi, huyu Ruto angekuwa rais. Kama sio Rigathi, hata mama bibi ya William Ruto hangekuwa first lady. Rachel angekuwa first lady. Muheshimu Rigathi Gachagua, aliwatengenezea serikali, saa hii mnakula. Saa hii mumeona yeye ni mjinga, mumeona yeye ni dasta, ati mnaweza mpanguza vile mnataka. Hakuna, na saa hii hakuna kanisa tunaenda, saa hii tumeweka kanisa kando. We want to deal with people head on. Na mtoto wetu Riggy G, simama imara. Tarehe 21 tutakuja. Mwenye anataka kuleta fujo alete, tupambane na yeye. Hakuna kanisa saa hii. Na Rigathi, usituambie ati kama tuko na hasira tuimbe wimbo. Hakuna wimbo tunaimba. Hakuna. Saa hii ni kupambana na wanaume. Na ninajua hao wanaume wa ODM wanajifanyanga hao ni wanaume sana. Ati hao ndio wanakuanga na magoons. Tuko na taarifa hao ndio wanapanga hao magoons.
Ati wakuje wa disrupt homecoming ya Rigathi Gachagua. Kuna watu watatoka bila makende. Hatutakubali Rigathi Gachagua ati akwe disappoint, ati mtu akuje kuvuruga homecoming ya Rigathi.
Mtaa tunaita G-City. Mi nimeulizwa kuhusu hii mada ya Riggy G kuja hapa mtaa. Mi naambia Riggy G karibu juu Kenya ni home, na ile kitu tumesema kila mtu hakuna mtu mwenye anastahili kufungiwa nje ya nchi. Mi nasema Riggy G akikuja ni akuje na tuendelee na ile motion tulikuwa tumesema ya one term, azidi kusukuma venye anasukuma, na nadhania mambo itakuwa iko mzuri. Nadhania ni hiyo.
Thursday at 12 noon will be the return of our general, our beloved party leader, His Excellency Rigathi Gachagua. I urge you, be there, stand firm, stand proud, and stand for Kenya. We ask our party members to start converging at JKIA from 6 a.m. in the morning. We will be there with song and dance to welcome our hero, our party leader, Honorable Rigathi Gachagua. Thank you.
Gachagua. Rigathi Gachagua. William Ruto is not sleeping because of you. Riggy G, Ruto is under pain. The damage you have caused him is really regretting why he impeached you. Earlier, Rigathi Gachagua, you told the country that William Ruto was looking for you, including calling you. I can quote that. You said it. Maybe he's making a trip to the United States to find a way if I can get Rigathi Gachagua. I speak to him. Let me tell you, I've followed from the time Riggy G you got impeached to date. Every time you open your mouth to speak, Ruto is stressed. And you are speaking facts zenye hazijaongelewa na any opposition leader in this country, Kenya, since independence. Ruto is trying to fix this this way. Before ataanze, ushajua information na unatangulia kumwambia before aanze. It's not easy to run a country when Riggy G is out of government. More especially the regime of William Ruto. Ruto anapanga kuita watu State House. Riggy G asasema the source of funds yenye itatumika pale mahali imetoka. Ruto anasema amefuta, amini machifu wamekuwa abducted, 3 chiefs pale Northern Kenya. Riggy G asasema au machiefs wako wapi, wanafanya nini? Mambo ya RSF inasemekana jenye inasemekana na government ya Kenya. Riggy G anasema you had the meeting. How can you work that way? Ruto, you can't work. I can tell the people of Kenya, William is not relaxed. You could have contained Riggy G kuliko ungemruhusu apita hapa nje akuje kukaa na raia already wenye wako angry with this regime. Do you know why Rigathi Gachagua is embraced with the people? Do you know why Riggy G is loved by people? It's because he is timing. Hata kama mlimuimpeach, it turned to be his advantage. Akaingiana na watu wenye wako the people who are resisting this government. Akawajoin. So people feel like Gachagua is now doing the right thing. Na amejua Gachagua anaelewa the psychology of the people. He understands what the people wants to hear at time like now. Ruto, you could have liked to entice people so that they can join you, but imeshindikana because of the intelligent Gachagua. Let me tell you why I'm calling Rigathi Gachagua intelligent. Na hii kitu kaeni chini mufikirie, muelewe. Why is everybody in Kenya, opposition and the government, talks of Rigathi Gachagua and he was a nobody and he was impeached?
It tells you whatever Gachagua opens mouth to speak, either iko na substance, ni kitu ya maana, ama ni kitu yenye inakwaruza serikali. So either way, Gachagua becomes strong. Gachagua, niko hapa kukuchambua venye umetesa serikali na Ruto na venye Gen Z wana kuembrace all the people of Kenya, that what they can't speak open, you can do it for them. And they are happy that you can expose this government you worked with. Now, don't risk when you are going to plan about succession or to replace William Ruto. Sit down, do the research, understand what people of Kenya want, then give them that choice. Understand that. Nishakwambia.